Mungu awabariki sana kulikaribisha neno la Mungu katika furaha. Wacha baraka za Mungu ziwe pamoja na ninyi. Kabla hatujaanza kufundisha ama kuhubiri, Mungu awabariki sana. Karibu tena. Amen. Asante. Nawakaribisha tena asubuhi ya leo katika nyumba ya Mungu. Hakika tunao moyo wa shukrani kuwaona mkiwa hapa. Mungu awabariki tena asubuhi ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua mchoko ulikuwa, maana Biblia inasema kwamba roho rasi lakini mwili ni dhaifu. Lakini pamoja na yote lazima tuifanye kwa utukufu wa Mungu. Kwa heshima kubwa tusome Biblia. Tusome Biblia. Wengi wasimama na kama hutaki unaweza kaa. Najua watu wanachoka, ila ni yote juu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Ukijisikia kusimama ni vizuri, na kama hausimame haujakosea pia asubuhi ya leo, sababu najua Mungu yuko pamoja na sisi hapa na atafanya kitu asubuhi ya leo. Tusome kitabu ya Warumi, tuanze na Warumi 12.
Tunasoma kitabu cha Warumi
12 mstari wa pili, Biblia inasema nini, mtumishi wa Mungu?
12, tunaanza mstari wa pili. Hapo Biblia inatuambia kwamba
Ndiyo.
wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa nia pia nia zenu,
mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo njema,
ya kumpendeza
ya kumpendeza Mungu na ukamilifu.
na ukamilifu. Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu, kamata tena Jean chapitre 17 le verset 14.
Tunapata hicho kitabu cha Yohana 17.
Ndiyo.
17 mstari wake wa 14, Biblia inasema, Yohana 17 mstari wa 14, Biblia inasema, mimi nimewapa neno lako,
Ndiyo. Ndiyo. Mimi nawapa neno lako.
na ulimwengu umewachukia,
Ulimwengu inachukia Wakristo
kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
kwa sababu ni watakatifu wa kwenda mbinguni, si wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Amen.
Kama mimi Yesu ni wa ulimwengu. Amen. Hiyo juu ya neno la Mungu. Amen. Tunaweza kukaa.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ambia mwenzako, ambia jirani yako, usiuige ulimwengu. Ndiyo. Nikisema ulimwengu ni viumbe vyote ama ni watu wote ambao wamekataa kutembea sawa na neno la Mungu, ama watu ambao wamekataa sheria za Mungu, ambao wamehubiriwa, wameambiwa ukweli wa neno la Mungu, lakini wamelitoroka na kuliacha neno la Mungu. Biblia inasema kwamba sisi hatuko watu wa ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu yuko na namna yake ya kutembea, namna yake ya kuzungumza. Chakula cha ulimwengu kiko, kuna pia mavazi ya ulimwengu, kuna pia tabia nyingi za ulimwengu. Na Yesu yuko naongea hapa, yuko naambia Baba Mungu aliye Mbinguni. Baba, nakushukuru kwa hao ulinipa, nimewapa neno lako. Sasa uwachunge na ulimwengu, kwa sababu wao si watu wa ulimwengu kama mimi siko mtu wa ulimwengu. Nifuate mzuri. Kwa sasa shetani anatumika mungazi zote ambazo ziko katika dunia. Muda hii niko nazungumza, ama kwa nyanja zote shetani ameingia ndani, na mambo haya yameambukia kanisa, yameingia katika kanisa, na kanisa kwa sasa inaanza kufuata yale mambo ya shetani ama yale mambo ya dunia, inasahau mapenzi ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ninavyosema vizuri, tusiige dunia. Unajua kanisa ya sasa ni kanisa ya jioni ambayo Yesu akiangalia ama akichungulia ndani analia machozi ya kazi alifanya msalabani, kwa vile alijitoa kwa ajili ya kanisa. Lakini kanisa leo duniani limemsaliti, kanisa limemsaliti. Na kiangalia analia, lakini kwa sababu ni Baba wa neema na huruma, kila wakati maombi yake mbele za Baba ni kusema tu, Baba uwasamehe, sababu hawajui wanalolifanya, wanalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza, kwa sasa nimesema shetani ameingilia nyanja zote katika dunia. Mfano kama vile katika fashion, naenda pointi kwa pointi ili kwamba unipate. Watoto wa Mungu ama wapenzi katika Bwana, ndiyo ni vigumu sana uipokee neno hii, lakini itakusaidia. Maana sisi tuko hapa wawakilishi wa Mungu ambao wanatumika kwa ambasada ya Mungu ili kwamba tuandae watakatifu waende mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba watakatifu ndio wataurithi ufalme wa Mungu. Nifuate mzuri. Shetani ameingia katika vitu vyote, na wewe kama mwana wa Mungu ambao unaongozwa na Roho, kama hauchunguze vizuri, utabakia katika hii dunia na jehanamu naenda. Nimesema kwamba katika fashion shetani ameingia. Dunia iko na mavazi yake, na sisi vile wana wa Mungu tuko pia na mavazi yetu. Nashangaa sana mtu ananunua kitenge mzima, yola mzima, lakini kwenda kushonesha anashonesha nusu ya kitenge, na ni Mkristo na anaivaa bila complex, bila kufikiria kitu. Hasa wamama. Timotheo wa kwanza sura yake 2 na mstari wa 9, Biblia inasema kwamba wanawake wavae mavazi ya kuisitiri mili zao na adabu. Lakini kwa sasa ukileta Mkristo hapa mbele na ukileta Rihanna ama Shakira Wanaume wengi wanakutazama na wanakuwa na ile hamu ama tamaa yako. Mnisamehe, si tabu, takusaidia. Sasa Biblia inasema hivi, mtu ambaye atarudisha moja ya hao ambao wamekwisha kuokoka nyuma, twende kala mchuchu tukamate lile lijiwe linasimama pale, tumfungie kumgongo, twende kumtupa kule kumaji katikati ya bahari apotee. Sasa dada, mama, angalia wanaume ama watu wangapi unarudisha nyuma wakati unavaa hizo nguo zako. Maana si wanaume wote ndio wanajazwa Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado ungali mchanga kiroho. Ukiona hiyo mambo mpaka unatepeta moyo na unaanguka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tusiige dunia. Nikuone unafanana Mkristo hata kama sijajua viliko mroho yako. Petro alikuwa hajaongea, lakini tu kutembea tu, kutosha mguu ya pili akasema, hakika ulikuwa pamoja na huyu Bwana. Angalia wasichana wangapi ama wamama wangapi wanashindwa kuingia mkanisa juu yako. Anasema kama huyu ataenda mbinguni, hata kama siingie kanisani na mimi ndaingia. Kulingana tu na hiyo fashion. Time nyingine tunasema kwamba Mungu haangaliake mavazi, Mungu haangaliake sijue nini. Warumi sura 12 na mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa kama uko hekalu ya Roho Mtakatifu kweli, jiangalie. Roho Mtakatifu anaweza kama nyumba yenyewe iko tu. Wetu kanisa haiko ilijengwa hii ni nyumba ya kusanyiko, tunakusanyika juu tuabudu Mungu, lakini wetu unabeba Mungu ndani yako, na kupitia wengi wataokoka, wengi watasaidika, wengi watamwamini Yesu, lakini pia kukupitia wengi watarudia nyuma. Amen. Usiige ulimwengu. Ingali kuwa mama na wadada, wakaka nakuja, wababa pia nakuja polepole. Mpaka unasahau Mungu amekupa makucha mazuri. Mume wako akikuangalia sema hakika huyu bibi yangu iko na makucha mazuri. Na wewe peke unaamini, unahakikisha kama Mungu amenipa makucha. Lakini sasa hizi zingine za kubandika zimetoka wapi? Kuna mtu yuko asema roho yake huyu ni mshenzi. Siko mshenzi. Niangalie vizuri, siko mshenzi. Iko na kuambia maneno ya Mungu ikusaidie upone hukumu, parapanda ikilia uende mbinguni. Sisi hatuko watu wa hii dunia, tuko mdunia, mais nous ne sommes pas de ce monde. Na parapanda ikilia hivi niko naongea, kanisa linaenda. Kama uliponyoka hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hii makucha? Hata ukiangalia kumitandao sahi kuna wahubiri wa mama na mkuti kuna makucha kusa shetani. Unajiuliza sasa, unatafundisha mabibi yetu nini ama unatafundisha badada yetu nini? Maana mtu akwe na hiyo makucha, ukikuwa na hiyo makucha kufula inakuwa vigumu sana. Ni vigumu kufula, kuosha nguo. Sasa uko mama, uko na watoto, na saa yote mzazi lazima ashughulike, lazima kaingia unakuwa mtu mwenye haeleweki, sababu ulibeba mzigo yenye haiko yako. Na makucha ya bien, tengeneza makucha yako.
Huko nje basi kuna zingine zingine hapo. Wacha siku moja utaziweka Subaru na kuingia mumacho. Unakoma, hautarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maneno ya Mungu. Unajua shetani kwa siku hizi anatumika na asili moja ya nguvu sana, sababu anajua pengine hauwezi kufanya tena usherati, hauwezi kuiba tena, hauwezi tusi mtu, lakini anafanya ule ubabitu budogo budogo, anakukunia chini, utakia kumbuka ulianguka zamani. Zamani ulishaka, ulishaka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unaona mwingine tosha hizi za huku, anatosha za huku, anatosha, anaweka maaksa ya kilo, anaweka ya huku na Biblia inasema katika Warumi sura 8 na mstari wa 13, wanaoongozwa na Roho, 14 ndio nasema vile, hao ndio wana wa Mungu, lakini ambao wameongozwa na mwili, mwisho wao watamaliza vibaya. Maana hii yote niko naongea ni mwili inafanya na hivi, fanya na hivi, fanya na hivi, utishe dunia. Utatisha nani? Nani utatisha? Shetani kwa kupeleka polepole na jehanamu unaenda. Haleluya, haleluya wa mama, twende kwa vijana. Leo hii masiku kuko eti madéchirure. Kwani sasa déchirure ni kusema nini? Déchirure kupasua pasua. Biblia inasema tusitiri miili zetu, si wanawake tu na wanaume. Wewe unavaa déchirure, nguo ya kuchanika chanika kuanzia huku mpaka huku. Sasa wewe utatuhubiri aje? Sisi wengine hatujaokoka, wewe mhubiri sasa, ama wewe umeokoka, mfano gani utatupatia sasa kijana? Tuambie kwanza, kwani manguo zimeisha katika soko? Kama Diamond alijivalia nguo yake ya déchirure, ili akifika kule kwa mkutano yake akifanya watatu waanguke chini, sasa nao utamuiga? Kwani suruali navaa hapa ni ya mubaya? Usiseme tu parke juu niko hapa mbele, lakini useme ukweli, hii suruali ni ya mubaya. Sasa ukivaa suruali ya hivi, yani hawatakupigia mikono, wasichana hawatakupenda. Vaa suruali yenye naene mpaka madéchirure zingine zinakuwa za mashati na mipia. Déchirure, déchirure. Sasa tunaenda wapi? Kanisa tunaenda wapi? Sasa hao wapagani ama watu hawajajua neno la Mungu, tutawafundisha nini?
Amen.
Kama mtu anaanguka kanisani, wacha niseme hivi, kama tunapataka fursa ya kumtenga, ni ili kwamba wengine wasirudilie, akuwe exemplaire. Ni malipizi tunapana ili kwamba wengine wasirudilie.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa kwa nini sasa sisi ambao tumeokoka tufanane na wale watu wa nje? Wale watu wataamini Yesu namna gani? Wale watu watavaa mzuri namna gani, wakati sisi wenyewe tuko vitepe vitepe? Haleluya! Twende kunywele. Leo dunia sijui iko namna gani. Mungu wangu, saidie kanisa.
Amen.
Siongee tu yako, lakini naongea dunia mzima, sababu inapita kwenye mtandao.
Wow.
Kila mtu msaidie. Leo kwa kutana ni mtumishi wa Mungu na iko na upako, siku hata iko naongea na Mungu,
Ya.
lakini utakutana mtumishi wa Mungu amenyolewa style, hiyo style yake anaweka kama mistari tatu hapo, moja, mbili, tatu, magrifu pasteur.
Ya. Ya.
Sasa unataka hao wajene wote wenyewe kwa mkanisa baanze tia mazela, tusindio mfano. Sasa kama uliona sijue Sadio Mane
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tusitoroke, tusitoroke. Tuambiane tu ukweli, sababu hapa lazima tuende mbinguni. Hatuko watu wa hii dunia. Kuna vitu tunaweza kufanya na kuna vitu ambavyo hatustahili kufanya kama vile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, mjitengeneze kama watumishi wa Mungu. Kama nabii mwa profete mwana mheshimu sana. Naweka manzela, banamtia sasa kumtandao kwa na comments, wanasema sitamuangalia huyu mtumishi sasa.
Ya.
Lakini ukisikia ilikuwa toka ndani yake ni moto. Haleluya.
Amen.
Tunapatia sana watu ambao hawaokote vya kusema, sababu tunashindwa kuishika imani na wokovu. Neno la Mungu tunashindwa kulitunza ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ya Yakobo sura ya 3 na mstari wa 5. Biblia inasema kwamba tunaongea kuhusu mdomo. Maana kuna vingine vitu tuko tunafanya haviendani na Ukristo na utakatifu. Fikiria umeokoka, lakini ukiongea maneno yako tu kutoka mkinywa, bebiko karibu yako wanatoka. Sema huyu ndio Mkristo wa Ebeneza. Vrema wewe mkosi na kulaani. Mungu wangu, Mungu wangu, ulifunzwa na nani? Nani alikufundisha? Mkristo anakuwa na hali yake ya kuongea, hata kama umeonewa, hata kama umenyanyaswa, hata kama kuna namna, kuna lugha ya mbinguni pamoja na Roho Mtakatifu, kuna jinsi utaongea. Huyu mtu mwenye alikushika vitu vyako mpaka anarudia kwa mstari, anasema huyu ni mtakatifu wa Mungu. Kama vile tu Pilato aliangalia Yesu akasema, mimi siko mgeni, huyu mtu ana hatia kabisa, sioni hatia juu ya huyu mtu, sioni mashtaka juu ya huyu mtu. Lakini mama, baba, ukiongea hautambulishi Yesu ndani ya mdomo yako, ndani ya kinywa chako, kulingana na ile maongea, watu wote wanatoroka, wanasema sitaingia tena kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, ongea kama mtu aliyeokoka. Mtoto akikukosewe, mkosiwe iko ya kwenu. Vrema. Bajirani wakikusikia wanasema haiko ndio mama kiongozi wa Ebeneza. Mama, siseme kama unasema vile mama, lakini kama mfano ni mama yangu huyo. Haleluya. Hii niko naongea dunia mzima ipate vitu. Haleluya. Tuongee kama watu ambao wameokoka, watu ambao wamekutanana na Yesu. Nilisema vizuri, Petro kabla hajaongea, angalia tu mwenendo, hakika il était avec Jésus. Mais nini itakutambulisha kama ulikuwa na Yesu? Nini unaitosa hapo, unaipeleka hapo, unaipeleka hapo. Kisu naambia huyu haiko ndio kisu naambia huyu. Watoto wa Mungu, tunaenda wapi? Shetani iko na masistemi iko natumikisha hii masiku ni ngumu sana. Nikienda mu mambo ya teknoloji, hatuwezi kutumia teknoloji kama wapagani. Shona mtu anaingia ku TV asubuhi mpaka jioni. Uko nafanya nini ku TV? Watoto hawatakula. Eh? Yaani shetani ameundaunda mabitu. Analeta seri moja mpaka seri 100. Uko unaangalia aka akaishi, unaenda kwa na kuna hata mafundisho hata kidogo unatosha ndani. Kuangalia tu mapenzi, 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 mapenzi.
Hakuna kabisa. Amen.
Unaenda wapi na mapenzi?
Ya.
Tibao, unakosa time ya kukaa, kuita Mungu, kusoma neno la Mungu, kuongea na Facebook, unaangalia hatumikaki online, akwage na kazi online kumtandao, anaga kazi, lakini unaona iko alini asubuhi 24/24, mtu iko natuma kabisa na like na copie na like na kuwa na time na ingine, ukuwe mbele za Mungu pamoja na familia, muongee na familia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata mkitanda unaona bibi iko mkitanda, bwana iko mkitanda, huyu yuko Amerika, mwingine siku yuko Kampala, kila mtu yuko mlimwengu wake. Naambia mwenzako, mama fulani, nilikuwa nafikiri tufanye hivi na hivi juu ya mtoto kesho. Hata sikia iko mbyake, iko busy. Tusifanane ulimwengu. Sikatai kama tusiingie kumtandao ama tusioji TV. Ni kila kitu kiko na wakati wake. Haleluya. Kanisa, tusifanane na ulimwengu. Sisi ni waenda mbingu, tusikuwe kama wale wabikira watano wapumbavu. Time Bwana anakuja, wao hawako tayari, wako mubyao, na Bwana anakuja anawakuta hawakujua, hawakuandaa mafuta na walifungiwa mlango. Sikia, walikuwa mabikira, mabikira safi, lakini walikuwa wajinga. Kujua kama shetani alikuwa ameweka ujinga ndani yao. Sasa lazima kama sisi watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumia simu yako kwa utukufu wa Mungu. Angalia venye uko na post kwa mtandao. Angalia venye uko na post, dunia mzima inaona. Mpaka Yesu analia mbinguni anasema, huyu iko munini? Bwana huyu ni mtumishi wangu. Si kila mtandao ama si kila kitu kimekuja ndio tuingie ndani. Na tukiingia ndani, kuhakikisha kwamba Mungu tunamheshimu ndani ya kitu tunaingia ndani.
Amen.
Oh, TikTok kama TikTok inakuja. Hii ma TikTok, TikTok. Una vijana wameharibika. Tu wamewadanganya eti kwa hii TikTok ukifanya kitu cha kutisha, ukirusha tu unaanza kupata pesa. Pesa. Jehanamu unaenda na pesa utapata.
Amen.
Wahudumu, nakuta mtu ana sijui anafanya, anavala vya wapi, anaweka ni nini, anafanya, anacheza madansi, anarusha kimtandao. Sasa tunaanza kusema, haiko fulani huyu. Wale wote walihubiri, wale wote waliimbia, wanasema si nilikuwa nawaambia kanisa za siku za mwisho, na sitaenda tena mwile kanisa.
Amen.
Si pale umeanguka tayari. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Niko nasema tusiige ulimwengu. Ukweli tuko katika hii ulimwengu, lakini hatuko watu wa hii ulimwengu. Parapanda ikilia mbinguni tunaenda. Hata kama tuko katika hii kambi ya Kakuma, tuhakikishe kwamba tumempendeza Mungu, tuhakikishe kwamba tuko katika sheria za Mungu. Parapanda ikilia, twende mbinguni. Ulaya bado ni dunia,
Amen.
bado ni dunia. Kule tunaenda tu juu ya kutafuta maisha tu, lakini watu wanakufa pia huko, watu wanahitaji pia huko, watu wana magumu pia huko, watu wana mashida pia huko, watu wanagonjwa pia huko. Kumbuka wakati ya corona, hata huko Afrika tulikuwa wazuri kuwaliko, walilia na mpaka sasa wanalia. Vita pia ziko Ulaya. Usiwaze Ulaya njoo mbinguni, bado Ulaya ni duniani, bado Ulaya ni duniani,
Amen.
bado dunia inafika Ulaya. Ulaya haijakuwa mbinguni. Sasa ngoja nifanye hivi, nikienda Ulaya basi niishie pale. No. Na ndio swali nilikuwa nayo na mtumishi wa Mungu mmoja hapa ananiuliza, sasa nikienda fasi fulani nikikuta watu bakule banavalaka hivi ama banaishi vile, sina nini wafanane basi? Ilikuwa swali. No. Hata kama unafika pale kwenye watu wanaiba na unajua kama kuiba ni dhambi, haupaswi kuiba, lazima uchunge Mungu muwewe. Watu wanavalaka ni baba kabuchibuchi. Wewe vaa manguo wakuone waseme unapendeza, maana ile utukufu ya Mungu ndani yako Na jehanamu utaenda. Hatuwezi kwenda kombo ya neno la Mungu sababu wetu na support kanisa. Tuanze kuogopa kusema maneno ya Mungu? Hapana. Support kanisa, vaa vizuri, Mungu anakubariki hapa kudunia na mbinguni unaenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yote utafanya, hakikisha Mungu yuko ndani.
Amen.
Kanisa ni hospitali, kanisa pia ni ambasadi, kanisa pia ni arebis ya kuchukua watu kuwapeleka katika ufalme wa Mungu. Sasa kama tukupatia maelekezo hapa, hapa ni OEM, kama tukupatia orientation, kuna vile ukifika kwa ile mlango watakuambia wewe haukupewa hii nchi, toka
Amen.
kuza. Na ulikaa kanisa miaka, lazima tuambie watu ukweli, maana wakijua kweli, kweli itawafungua, inawaweka huru, na wanajua kwamba napaswa fanya hiki na sipaswa fanya hiki, napaswa kutembea hivi na sipaswa kutembea hivi, napaswa kula hii na sipaswa kula hii, napaswa hapa, sipaswa kuwa hapa. Si kila nafasi Mkristo anapaswa kuwa. Si kila nafasi, si kila nafasi. Naongea na wajene hapa. Kijana, ishi mafundisho ya wazee. Kwa nini tule fiancé yako akuite mwende sijue mguest house kule kule chini kule? Kwa nini mwende mkachuma mjifungie mule? Na wewe ni Mkristo. Sasa wanakuona, wana notice nini pale? Wana notice nini? Nini wana notice?
Amen.
Tell me, nini wana notice? Kila mwenye na mchumba mwa kanisa, Mungu akusaidie. Mungu akupe. Ukitaka kuongea na mchumba wako, ingia fasi kwenye kuko wazi na mwachane distance. Shetani asiwajaribie hapo.
Amen. Amen.
Usikie anguko useme wewe Luciano hakufundisha. Mimi najua mambo ya kuanguka. Najua. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Usiseme ulijaribiwa na kuonya tena kwa upendo wa Kristo Yesu. Ukitaka kuongea na rafiki yako, hata kuja hapa kanisani, kuja hata hapa kanisani, kuja hata kwa mchungaji, unaongelea hapo, mnamaliza na mnaenda. Siku itafika tutakuwa naye ni wako, ni wako. Siku ikifika ni wako.
Amen.
Nani atakutilia tena mipaka? Nani? Nani?
Amen.
Haiwezekani nilikuwa na bibi yangu mwangu tunajifungia waanze niambie tu tuko tunazini na bibi yangu. No, pale nakufungisha. Naleta polisi na kufungisha.
Ya.
Siko kule, turudie hapa. Tusifanane, tusifanane. Kanisa, tuko wakati za jioni, tuko nyakati ambazo kanisa linaweza kunyakuliwa na kuna kitu cha kuzuia kanisa isinyakuliwe, na kama hainyakuliwe, tuko bado wanadamu, tuko na mili, na mili isikuchoka unafariki. Na ukikufa mwili, kama roho yako ilikufa zamani, basi jehanamu unaenda. Lakini hakikisha nikifa, roho yangu iko na uzima, naishi uzima wa milele. Ndio makusudi yetu kuwa hapa tu peke yake.
Amen.
Kukuwa hapa ni niseme viwili. Mungu akubariki hapa kudunia na pia unarithi ufalme wa mbingu. Njoo ile aliambia Petro, hapa kudunia mtapata maradufu na baadaye uzima wa milele.
Amen.
Sasa hata kama unapata maradufu hapa kudunia, kama ulikosa uzima, at least ungikosaka vyote, ukuwe kama maskini Lazaro, siku moja ukae katika ufalme wa Baba, ukae katika kifua ya Ibrahimu, useme hakika nilifika. Mchungaji akisimama mbele za Mungu anasema pale walinipa njoo hapa Baba. Hapana, mchungaji afike mbele za Mungu, Mungu aanze muuliza, nilikutuma duniani nikakupa kondoo, ziko wapi? Hakuna. Tunaaibisha mchungaji wetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watoto wa Mungu, si kusema mingi njo kusema, lakini Tukue kwa watu ambao wataenda mbinguni. Tuko katika hii dunia lakini hatuko watu wa dunia. Tunaweza fanya makazi katika hii dunia na shetani hatatubamba hata kidogo. Tutapata pesa mwa hii dunia, tunajenga, tunafanya kila kitu na tutatoka katika mapenzi ya Mungu. Lakini ukijiacha, jiacha, jiacha, shetani ni mjanja, anakuwa na maswali. Anakuwa na maswali. Atakuswali swali moja pale mpaka unaenda. Akaambia Yesu, namalizia, akamwambia Mathayo sura 4 mstari wa 4 pale anamwambia, si wewe ni mwana wa Mungu? Kama wewe ni mwana wa Mungu, kamata hili jiwe uligeuze mkate. Kwani Yesu alikuwa na kosa ile uwezo? Alikuwa na ile uwezo, lakini kuna katentasio. Wacha nirudie tena kitabu ya Mwanzo. Akaambia Eva hivi, Eva, Mungu kweli alisema mkikula hii matunda mnaweza kufa? Ni swali kwanza anaanza. Eva akasema hakika siku tunagusa tu, hapana kukula, tunakufa. Akamwambia bongo, utakula na utakufa, nyinyi mtakuwa saa Mungu, mtajua mabaya na mazuri. Eva akasahau neno la Bwana yake alimwambia, siku nagusa tu unakufa. Juu Mungu aliongeaka na Adamu, akaongea na Eva. Mungu aliambia Adamu, siku nakula unakufa. Adamu sasa alipata Eva akamwambia, siku nagusa unakufa. Akasahau ile neno, akakula. Mara moja havai, umaskini kaanza. Mara moja yeye huyu, mara moja yeye huyu, mara moja yeye huyu. Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Akasema, Baba, nilisikia sauti yako nikajificha. Sivai. Kwani ulikula matunda? Mwanamke ulinipa. Asa kuonya, usianze kusingizia watu, oh, mimi sikusikiaka ile. Niko nakwambia hapo. Wewe umesikia. Haya shetani iko na mitihani. Na hivi tuko tunataka tuende Ulaya. Nasema lawyer anakuambia kuja kwanza hapa. Naona nataka ukuwe mke wangu wa pili. Unakubali tuende Ulaya. Umeanguka juu ya dunia. Tusiige dunia. Tuna njia zetu za baraka na dunia ina njia zake za baraka. Kama Mungu hajakupatia tulia tu, saa itafika atakupatia. Usianguke juu ya pesa, usianguke juu ya vitenge, usianguke juu ya mafuta, usianguke juu ya vitu vya ovyo ovyo. Subiria Mungu, wakati wake ikifika atakupeleka mdestiny ya maisha yako. Mungu akubariki. Amen. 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 Amen.
Amen.
Nafikiri tuombe Mungu. Nafikiri tuombe Mungu. Pale kwenye unakaa, inamisha tu kichwa chako. Mwambie Mungu niwezeshe, maana siwezi mwenyewe kukataa vitu vya mwili hii. Kwanza mwili inanisukuma, mwili inanisumbua, mwili inanikosesha raha. Baba, nipe nguvu, niwezeshe ili nisimame mbele zako. Parapanda ikilia, ninyakuliwe pamoja na watakatifu. Hebu karibu kwa maombi yako, ambia Bwana akuwezeshe. Baba Mungu, tuko hapa, tunasema kwa niaba yako, neno lako tunaliachilia juu ya kanisa lako, ili kanisa lipone, ijue kweli na kweli iweke huru.
Baraka Bwana, jina la Yesu.
Bwana, iachilie neema yako, mvua ya mbingu inyeshe katika mioyo za wana wako. Neno hili Bwana lipenye, liote, liote, likomae, lizae matunda, nao matunda ya uzima. Baba, tupe neema, tusifanane ulimwengu, tusifanane ulimwengu, tusifanane ulimwengu. Ulimwengu itufanane sisi, ulimwengu Bwana itufanane, ulimwengu ituige, ulimwengu Bwana
Shimo ya uovu yote katika shimo ya mchanga utatoa. Yupo Mungu
katika jina la Yesu tunakubariki na kushukuru kwa wema wako.
Wewe ni Bwana katika.
Amen. Baba mchungaji, karibu karibisha maombi, kamilisha maombi na ulize tena wana wa Mungu.
Ndio.
Ni ujumbe tumepewa, tumesikia sehemu yako. Usikuwe wewe ndio chombo cha kuangusha watu, usikuwe wewe ndio mwenye kuiga wamalaya ili kuangusha wanaume ama kuangusha wanawake. Kwa hiyo vaa vizuri, usitiri mwili wako vizuri, ili kwamba Mungu aone utukufu wake juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tunasema asante kwa ujumbe wako kwetu Baba. Tunaomba tusamehe kama kanisa kwa mienendo yetu Mfalme ya kutokuvaa kuiga ulimwengu huu unaovutia macho, unaovutia masikio na akili na mienendo yetu kama kanisa. Tusamehe Bwana, utuoshe Mfalme, tutie tena kwenye msingi wako unaosimama usiovunjika, ili neema yako ituwezeshe Bwana kusonga mbele. Walioenda kinyume Bwana warudishe kwenye mstari, warudishe kwenye njia, warudishe kwenye barabara, ili kwamba tukupendeze wewe. Shetani ashindwe. Tumevunja Bwana, tumevunja utumwa huu katika jina la Yesu. Tumebomoa mipango yake yote katika jina la Yesu. Tunakataa kuiga ulimwengu, tunakataa kuiga dunia katika jina la Yesu. Roho hii inayogandamiza kanisa tunaivunja katika jina la Yesu. Tunaing'oa katika jina la Yesu. Kanisa liwe huru, wana wako wawe huru, watembee sawa sawa na mapenzi yako, wakuige wewe, si kuiga dunia. Asante Mfalme, kwa sababu kamba hizi zikatwekatwe, walio mateka wafunguliwe Jehova. Ni wewe unaweka watu wako huru, ni wewe unawashika mikono Bwana, kuangazia nuru yako. Acha Roho yako Mtakatifu Bwana akengele wakati wote, ili hatua zetu zibaki kwenye barabara yako. Uko Mungu wetu na msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.